Ambaye yeye ni mkombozi wa ulimwengu huu. Haleluya!
Amen.
Kwa tunawakaribisha kusikia neno hili. Utakapolisikia neno hili ukalifuata, unapata uzima wa milele, unapata kukombolewa kutoka kwenye vifungo, vifungo vya matambiko, vifungo vya mizimu, vifungo vya uchawi. Kuna watu wanafanya biashara, biashara haziendi, kumbe tayari walishafungwa kwenye vifungo. Sasa tumewaletea neno hili leo, ukilisikia ukalifuata, unapata kukombolewa. Basi tukaribishe Mungu katika eneo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa miungu yote, tunakukaribisha katika eneo hili Bwana, ukapate kutawala, ukatawale fikra na kila nia za kila mtu mmoja. Tunatiisha kila uwezo wa nguvu za shetani, mapepo, majini, uchawi vishindwe kwa jina la Yesu. Kila mmoja akapate kulisikia neno lako, akapate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Basi tunawakaribisha, ngoja nimkaribishe mwinjilisti aanze, nami nitamalizia. Karibu.
Amen.
Basi kama ambavyo mtumishi wa Bwana amewatanguliza akawapa habari juu ya kumwamini Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuna amani leo, tuna furaha, tunaishi tukiwa tunajiamini kwa sababu wewe ni mzima, una uwezo wa kwenda shamba ukalima, una uwezo wa kufanya kazi moja mbili tatu na ukapata chochote, unakula unashiba, unajiamini, unaona kwamba wakati mwingine Mungu hana nafasi katika maisha yako. Ni kwa sababu ya uzima tulionao tumejawa na kiburi. Uzima tulionao unatufanya wakati mwingine tumsahau Mungu. Kuna mtu anakwambia hela ipo hapa hapa duniani na malipo ni hapa hapa duniani. Huyo anakudanganya. Watu wanapenda kutumia maneno haya wakifikiri kwamba hakuna maisha baada ya kifo. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Tumezaliwa, toka tumezaliwa watu wanakufa mpaka leo. Kuna watu tumewasoma kwenye historia wamekufa miaka kibao, kiasi kwamba ukihesabu umri wao wa kuishi duniani na umri wao waliokuwa wameishi katika kifo, unakuta kwamba umri wa kifo ni mkubwa kuliko umri huu walioishi duniani.
Upande wa Pamba Jiji kuna mabadiliko ameyafanya.
Jibu ni kwamba duniani tunapita, hapa sio kwetu. Kupo ambako kwenye makazi yetu ya kudumu.
Juma Jalla Abraham kwenda kujifariji kumboa boli
Kuna makazi ya kudumu ambayo Mungu ameandaa. Chaguo ni lako leo, uamue unaenda kwenye uzima, kwa maana ahera au mbinguni au peponi.
amekwenda kusoma yuko pale Ibrahim Abdallah Abda kufanya shughuli
Tofauti na hapo unaenda kuzimu au jehanamu. Chaguo ni la kwako, uamue leo, unaenda mbinguni au unaenda jehanamu.
Mricho Kutu alipata shida, mabao yake 7 amekuwa miongoni mwa mabao ambayo aliyafunga kwa boli aina ya Bodibuko Anderson Simbi ya
Chaguo lipo kwako. Mungu alichokifanya ni kimoja tu, ni kukutolea nafasi ya wewe kutubu. Kutubu dhambi zako leo kwa kumaanisha kuziacha, unapata ukombozi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tamka kwa kichwa, lakini wakati mwingine watu wanasema maneno haya yanatungwa.
Abdallah Abraham ameweka mkono chini chini, lakini anakataa moja kwa moja kwa Christopher
Unasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
kidogo cha Kimombo Christopher Orchi
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
wachezaji
Haleluya! Hakuna uzima tofauti unaopatikana na kuto kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo una uzima.
Pamba Jiji
Binadamu alipotenda dhambi kuanzia nyakati zile za Adamu, Adamu alipoingia kwenye dhambi, Mungu aliandaa mkakati wa kumwokoa mwanadamu, akampa taratibu nyingi ambazo taratibu hizo zilikuwa ni kumsaidia mwanadamu kujitoa kwenye dhambi, lakini mwanadamu huyo hakuweza kujitoa kwenye dhambi.
kipindi cha pili kuna mabadiliko, lakini nini kuwa marejeo
Unakuta dhambi ilitembea kizazi hadi kizazi. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 utaona Adamu alipofanya dhambi, lakini ukienda sura ya 4 utaona watoto wa Adamu walivyofanya dhambi, kwa maana Kaini alipomuua Habili.
kile kwa mbele, ndefu ile
Lakini ile dhambi haikuisha, iliendelea kizazi hadi kizazi. Unakuta wakati wa Nuhu
naambia nini cha kufanya.
mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu aliuangamiza ulimwengu wote kwa maji, lakini dhambi haikuisha, iliendelea kuitafuna dunia. Mungu anahangaika kuwasaidia wanadamu hawa ili waweze kuokolewa, lakini mwanadamu kwa akili zake ameshindwa.
Kwa akili zangu, kwa akili zako huwezi. Hata mimi kwa akili zangu nisingeweza kuacha pombe, hata mimi kwa akili zangu nisingeweza kuacha sigara, lakini kwa sababu Mungu alinichagua na nikakubali kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikaweza kushinda hayo yote. Hata wewe leo ili uweze kuyashinda, kuna watu wana michepuko na wenyewe hawataki kuwa na michepuko.
Afrika
Wakati mwingine akishatoka kwa michepuko anaanza kuumia moyoni, kwa nini nimemtenda hivi mke wangu? Kwa nini nimemtenda hivi mume wangu?
cheza
Anatamani kuacha, lakini ile roho imeshamwingia, hawezi kujitoa. Kuna watu wanavuta sigara, wanatamani kuacha sigara, lakini wanashindwa kwa sababu ile roho imeshawavaa ndani. Wanahangaika kuacha, lakini wanashindwa. Kuna watu wanakunywa pombe, akishalewa kesho anaamka anajikuta na ngeu, ameanguka, ameumia, analalamika, anaumia, anasema kwa nini siachi pombe?
Nimemwona ameotea tena
Anatamani kuacha pombe lakini anashindwa. Kwa nini anashindwa? Ni kwa sababu anategemea uweza na akili zake binafsi kujishinda hivyo. Kwa akili zetu hatuwezi kuishinda dhambi, kwa akili zetu hatuwezi kuyashinda ya dunia, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo, ukamruhusu yeye akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaingia ndani yako, au ukakubali abadilishe vilivyo ndani yako, wewe utaishinda dhambi, utaushinda ulevi, utaishinda michepuko, utashinda pombe, utashinda bangi, utavishinda vyote, kwa sababu umekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wanasema wacha nile kwanza ujana. Kuna watu wanasema wacha kwanza nile ujana, nikifika nyakati fulani nitaokoka, nikifika nyakati fulani nitamrudia Mungu. Kuna mtu mmoja nilikutana naye ana miaka zaidi ya 80, anasema bado dunia ina mambo mengi. Nikamwambia mimi ni kijana mdogo sana, lakini nimesha yachoka ya dunia, nimemkimbilia Mungu.
Kevin John
Wewe mzee unatamani nini? Ndugu yangu, napenda nikwambie leo,
hakina ubovu wowote.
ukitaka kuangalia salio katika simu yako unabonyeza nyota 102 leli, ukipiga unaambiwa umebakiwa na vifurushi kiasi gani.
Erickson Christopher
Lakini vipi ukitaka kujua salio la maisha yako, umebaki miaka mingapi kuishi, unabonyeza nini?
na golikipa Yona
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni vema ukajua ya kwamba unatakiwa umkimbilie Mungu mapema, kwa sababu twende tukasome katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3.
Kevin Jordan Nimubona
Sema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
pamoja
Haleluya!
Amen.
Tunaishi leo, tunatembea, tunafurahi. Wakati mwingine tunapanga mipangilio yetu mbalimbali, tunasema Bwana, tutakutana kesho, tutaonana kesho, kesho tutaenda kucheza mpira, kesho tutaenda kucheza mechi, kesho tutaenda kubeti, kesho tutaenda kunywa, nimeandaa kitita hapa, tutaenda kunywa, tutaenda kufunga ba. Tunasema tutaonana kesho. Wewe unaijua kesho yako? Haleluya!
Amen.
Inawezekana sasa hivi wewe unajiamini ukasema labda ninaenda pale sokoni, nitarudi nyumbani nikutane na mwanangu. Unafika njiani unagongwa na pikipiki unakufa.
utulivu wa hali
Unafika pale unajikwaa kwenye kisiki unaanguka unakufa. Wakati mwingine presha inakukamata umekaa kwenye kiti unakufa. Kwani hakuna watu ambao tulikutana nao leo na kesho tukaambiwa wamekufa wakiwa na afya njema?
amefanya kwa bora
Ndivyo siku ya Bwana ijavyo, inakuja kama mwizi anapokuja. Mwizi hakupigii simu kukwambia kwamba ninakuja kukuibia.
kanda za juu nyanda ya kusini,
Ukishtuka tu unakuta manyoya ameshachukua kila kitu.
Amen.
Ndivyo ambavyo siku ya Bwana yaja.
nyanda ya kusini, Mbeya pale
Ukijiamini ya kwamba ninahitaji muda zaidi wa kuendelea kula ujana, alafu baadaye nimrudie Bwana. Unajua salio la maisha yako wewe, unalijua salio la maisha yako kijana, unalijua salio la maisha yako wewe mzee, unalijua salio la maisha yako wewe mama, Unalijua salio la maisha yako wewe binti?
muungana Ulikuwa ni muungano wa timu za wilaya mbili.
Leo ni wakati wa kumkimbilia Mungu.
Kisha Bata Rapid tena kipindi
Leo ni wakati wa kumkimbilia Mungu. Usipomkimbilia leo, hujui kesho yako, hujui ni wakati gani Bwana yuaja, hujui ni wakati gani Bwana anakuja kulinyakua kanisa. Ni wakati wako sasa kumkimbilia Mungu. Ni wakati wako sasa kumrudia Bwana wako. Ni wakati wako sasa kumrudia Mungu, kwa sababu hujui saa wala sekunde Mwana wa Adamu yuaja. Inawezekana leo tunaongea hapa, kesho tukaweka maturubai.
wanalazimishwa siku
Inawezekana saizi tunaongea hivi, baadaye tukapokea taarifa zingine tofauti. Ni wakati wako leo kumkimbilia Mungu, maana usipomkimbilia leo, kuna wakati utajilaumu.
ameweka Bwana siku hii siku mashariki ya Pamba Jiji
Kuna wakati utajilaumu wewe ndugu yangu. Ni leo wakati wako kumkimbilia.
walisubiri
Unaweza ukawa unajiamini kwa sababu una afya, kwa sababu unanyakua vyuma, unasema mimi hamna wa kunipiga, lakini kifo hakiangalii ubaunsa, kifo hakiangalii elimu, kifo hakiangalii umaarufu.
kwenye ni bao sio kuku ilisetiwa vizuri sana timu
Una umaarufu wa namna gani?
akawa vizuri, amelipa
Una elimu kiasi gani? Una nguvu kiasi gani? Kifo hakiangalii hicho,
United wanajuana vizuri sana,
kifo hakiangalii hicho.
ni
Ingekuwa elimu wengine tungekaa nyumbani, lakini sasa elimu haina maana yoyote.
mazingira haya Jiji
Elimu haina maana yoyote. Siwezi nikaenda kuhukumiwa kwa Mungu kwa sababu ya degree nilionayo. Siwezi nikaenda kuhukumiwa kwa Mungu nikahukumiwa eti kwa sababu ya bachelor nilionayo au masters au diploma nilionayo.
na itashika bonga juu kama zidane
Ninahukumiwa kwa vile ambavyo nimekaa vipi na Mungu. Nimehukumiwa na hukumiwa kwa namna uhusiano wangu na Mungu ulikuwa namna gani.
ndani
Lakini ingekuwa ni elimu inayotuhukumu, basi wengine tusingehangaika, tungekaa tu kwa sababu elimu tunayo. Lakini elimu haina msaada wowote. Nakwambia leo, kama ulikuwa hujui, hakuna elimu, hakuna fedha, hakuna nini. Michael Jackson alikuwa na madaktari lukuki, lakini kifo kilipofika kilimkamata.
Hiyo ni muda ambao mashabiki wa Pamba pengine wanamshawishi mwamuzi kiza kichwa likaunga maanake
Alikuwa hanywi maji asipopitia kwa madaktari. Kila sekunde madaktari kibao wanaiangalia nafsi yake, wanaangalia afya yake, lakini leo yuko hapa.
nzuri ni ngumu kutafsiri. Pengine aliona hili bao pengine linawapoteza wapinzani, huenda akamletea mtihani mgumu.
Ingekuwa fedha inaweza kumkomboa mtu, basi matajiri wasingekufa.
Sijui ni swali ambalo ameuliza siku ya leo.
Lakini kifo hakiangalii fedha ulionayo. Wakati wa Mungu ukifika, ndugu yangu, utaondoka.
Nikwambia muungano wa Kijiji Rapid ndio uliweza kumeweka Pamba 75 dakika laini kipindi hapo kabla ya kuungana na Uvabo alionyesha nyota ifahamika kama Bwana Baba FC.
Unafurahi sasa hivi, lakini huo wakati ukifika, maandiko yanasema ndipo kutakapokuwako kilio na kusaga meno. Utalia, utatamani kurudishwa hata sekunde duniani, lakini hutoipata.
71 Liverpool kwa Alteko, 73 Tatu Rapid Baba Vitalo.
Utatamani kuja kuwaambia watu wa duniani kwamba wasifuate nyayo ulizopita, lakini hiyo nafasi hautaipata.
Jiji wako kwenye eneo hili la mbele
Leo ni wakati wako kumgeukia Mungu. Umwamini Yesu Kristo ili upate kukombolewa.
mipango bado kusikika Mtu imeshinda iko pale nafasi yake moja kwa kuzuia mipango ni holding midfielder kiwango vya juu
Mwamini Yesu Kristo ili upate kuponywa. Mtumishi wa Mungu amesema hapa watu tunatembea kwenye laana. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 unasema, msivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wenu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
sio kuungaunga, anajua na anajua tena. Wa Yakubu Musore Yakubu Oyuma anatafuta anamwona pale
Mungu anampenda anayezishika amri zake.
kando, mpira mrefu kabisa, lakini anakataa Pamba
Mungu anampenda na anamrehemu anayezishika amri zake.
wamegoma.
Kama hujazishika amri za Mungu, wewe huna nafasi. Lakini laana, unaweza kusema mimi nilikuwa sijui, nimepelekwa kwa mganga na mama, nimepelekwa kwa mganga na baba, nimepelekwa kwa mganga na bibi.
Tena Musore Yakubu Oyuma
Tambua Mungu maneno yake hayarudi nyuma.
mpira mrefu juu kule
Alikupeleka baba yako, kosa la baba yako linaenda kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
mchezo unakumbuka kama Shujaa Nyekundu, lakini huenda Pamba hawezi kuweka Anajua iko hivi, wakati mwingine sio sasa.
Una njia moja tu ya kujiondoa kwenye laana hiyo ya familia na ukoo. Maana kuna laana za ukoo na laana za familia. Ukoo unaoendekeza matambiko kizazi hadi kizazi, watoto wanazaliwa wanavishwa, mimi naitaga power bank, wengine wanaita bima ya afya.
Game imaliza dakika ya 62 tofauti ya kipindi cha kwanza na sasa.
Wanavishwa ilizi kwenye mikono, kwenye viuno, wanavikwa miti, mara wanafungwa viuchafu uchafu vingine. Hizo ni laana. Huyo mtoto akifa anaenda motoni, lakini wewe mama ndio umemwandikisha kule kuzimu. Wewe baba umemvisha mailizi huyo mtoto, hatakuwa salama. Njia ni moja tu, njia ni moja tu. Ukisoma Yohana sura ya 1 mstari wa 12 unasema, bali wote waliompokea amewapa Uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
John Ben Kibingo pindua pale pale, kwa ndogo ndogo ya kujikubali. Kipindi bola Abraham ameswichi juu
Watoto hao wanavaa ilizi kwa sababu ni watoto wetu wa kibinadamu, lazima wafuate mila na tamaduni zetu.
ile nzuri Kelvin mchezo maamuzi amesema ni advantage,
Watoto hawa tunawalisha madawa baada ya kuwazaa, ni kwa sababu watoto wetu wa kibinadamu wanafuata tamaduni za kibinadamu.
anatoa yuko serious alikuwa akitazama tazama
Lakini ukiokoka unafanyika kuwa mwana wa Mungu, unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, unakuwa umefutwa kwenye mila na tamaduni zenu za ukoo, mila na tamaduni zenu za familia ambazo zilikuunganisha na shetani.
kusingiziwa kilichotokea. Wanajiuliza mapema tatu siku michuano ya Kagame
Leo unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
kwa maandalizi ya timu ya kimataifa mwisho kabisa
Mwana wa Mungu maana yake atafuata mila na tamaduni za mbinguni, ataachana na dunia, atamfuata Mungu. Mtoto wako yupo nyumbani kwako kwa sababu wewe ndio mzazi wake, kwa sababu wewe ndio mzazi wake.
sana cha furaha wapo katika sehemu ya historia leo ya
Kwa hiyo mtoto anakuwepo mzazi alipo.
Pamba Jiji katika maandalizi ya msimu mpya.
Leo ukifa haujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utabaki duniani kwa sababu ndiko ukoo wako uliko.
Samuel Anthony ambaye aliingia alikuwa ya Pauline
Utabaki duniani.
Kasinde, maana hiyo nyota ya kimataifa alitoka akaingia nyota ya kimataifa.
Mtu ananiuliza, mbona mtu anazikwa chini anabaki vipi duniani? Nafsi yako itakuwa kwenye mangojeo, maanake maandiko yanasema siku za mwisho dunia na mambo yake itakunjwa kunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Utelezi ni mkubwa maana
Dunia na mambo yake yote, kwa maana na watu wake wote ambao wamemkataa Mungu wanaenda motoni.
alitembea mpira ule na mwamuzi
Leo mkamkubali Yesu Kristo ufanyike kuwa mwana wa Mungu, ili Mungu alipo na wewe uwepo.
JB kijani,
Maana anasema ukinitumikia mimi nilipo na wewe ndipo utakapo kuwepo.
moja kati ya wachezaji wenye vipaji sana
Leo okoka, umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Yesu alipo na wewe uwepo.
ya upande kulia kule Kenya, anajua zaidi mpaka anaogopa.
Haleluya!
Amen. Ni free kick katika eneo
Ni wakati wako sasa. Kwa mtu ambaye anasema nimelisikia neno hili, kwa mtu ambaye anasema kwamba nimeishi kwenye uchafu wakati mwingi, kwa mtu ambaye anasema nimepitia dhoruba na matatizo mengi, sasa ninahitaji kumpokea Yesu, ninamkaribisha hapa.
dakika 60 scoreboard Pamba Jiji moja la kuongoza Vitalo wanao maswali ya kujibu. Ni free kick kuelekezwa Vitalo.
Ambaye yupo tayari kumpokea Yesu, ninamkaribisha. Usiwaangalie watu.
Pamba bola Abraham yuko pale,
Hakuna mtu ambaye anakufa akazikwa na mwenzake.
tenga pembeni kabisa, amwachia Saleh Masudi, sina shaka Alan
Rafiki yako anakwambia usiwe mjinga, usiokoke.
free kick ile inagonga
Ukifa unakufa peke yako, hiyo rafiki yako unamwacha. Dada yako anakwambia kaka yangu usiokoke, au kaka yako anakwambia dada yangu usiokoke.
wanapeleka
Ukifa unakufa peke yako, unazikwa peke yako. Hakuna mtu ambaye unaenda kaburini anakwambia huyu mwanangu nizikwe naye, hakuna.
mwamuzi aliyemsaidia kuonyesha Alan
Kumbuka kifo ni cha kwako peke yako, hata kwenye hukumu utasimama peke yako.
Zala
Okoka leo, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakombolewa.
Salum Ali Salum nafasi aliona magharibi Tanzania, anabadilika mwanzoni, moja kati ya nyota ya Pamba Jiji,
Usipookoka leo, kuna siku utaikumbuka sauti hii leo. Kuna siku utaikumbuka hii sauti.
naweza kamwita Kipenga Salum Ali Salum, jezi nambari 2 mgongoni, moja kati ya viungo wazuri sana boli Pamba Jiji, na Kibinge anachezesha Mmoja alisukuma, anatoka cross, nafasi kwa Pamba.
Ambaye amesema nimeyasikia maneno haya na anahitaji kukombolewa, yamkini anaona aibu kusogea hapo, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Kevin John hakuwahi kufika, pengine asifiwe kwa kuwa na umakini mkubwa katika eneo lile, kuelekea lile jaribio ambalo halikuwa jaribio rahisi
Mimi ni mwenye dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kurithi kutoka upande wa baba, kutoka upande wa mama. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
ni pefu kwelikweli. Kwenye kumbukumbu za ligi kuu msimu uliopita, Vitalo walishinda 12 mechi 15 za ugenini kwenye ushindi wa mechi 22 kwa ujumla.
Ee Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ni zaidi ya timu hadi za timu zote za ligi kuu pale Burundi walishinda nyingi zaidi ya timu nyingine yoyote,
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniponya.
lakini wakashinda mabao 52 wakati 25 wakifanya ugenini, wakiruhusu 6 kati ya 11 wa ujumla walioruhusu, maana kwamba waliruhusu mengi ugenini.
Amina. Kama umefuatisha sala hii, tambua ya kwamba umepiga step moja kwa ajili ya wokovu. Sasa ninaenda kukuombea wewe mwenye matatizo, mwenye shida, unayeweza kuja hapa, njoo.
Huu ni mwendelezo vilevile tabia pengine katika viwanja vya ugenini, mabao nyumbani ugenini katika mabao 11 walioruhusu kwa ujumla.
Kama unashindwa kuja hapa, sauti inakufikia. Shika ambako kwenye matatizo yako,
Mchezo mchezo wote ugenini walitoa draw 4,
shika popote penye matatizo yako, utapokea uzima huko huko.
waliweza kuna kumbukumbu ya Pamba wakachagua waiweke kwenye msimu uliopita ama msimu huu.
Lakini baada ya kupokea uzima, usisite kuambia watu kwamba Yesu ameniponya.
Pamba Jiji kwenye miliki mpira Kevin John.
Na wewe niliyekuongoza sala ya toba, umeifuatisha hii sala, ninaenda kukuombea.
Kevin John
Mtakatifu Mungu wangu, Bwana wa majeshi, Tazama, ninawakabidhi hao watoto waliokukimbilia leo kwenye mkono wako, maana wewe Bwana umesema mkononi mwako hatopotea hata mmoja.
Ndio ametanzisha mpira jia
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweka wote waliokukimbilia leo mikononi mwako.
Yumo Mali ametoka nafasi Mshale Mali alitoka nje nje kibali Kongo alikuwa ameenda kulikumbuka Pamba Jiji.
Bwana, ukawalinde na nguvu za giza, roho za mapepo, za majini, za uchawi, za uganga, kwa jina la Yesu Baba ukapate kuwaponya. Baba, tazama, ninawasogeza kwako watu wenye matatizo mbalimbali, waliofungwa kwenye laana za ukoo, waliofungwa kwenye magonjwa mbalimbali, wenye ukimwi, wenye UTI, wenye magonjwa sugu, wenye kisukari, kila aina ya ugonjwa, waliofungwa kwa jina la Yesu ninaamuru magonjwa yote yatoke kwa jina la Yesu.
Kumbi anakwenda upande wa Buffalo amepumzishwa
Mapepo, majini, uchawi, kila roho chafu ninazikemea kwa jina la Yesu, maana imeandikwa katika Yohana 14 mstari wa 14 kwamba ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitatenda.
aliyepumzishwa ni Aristotle Muraki mimi Muraka ameambiwa amepumzishwa
Kwa jina la Yesu kila magonjwa yatoke.
mpeleke huyo replacement yake kubwa mno.
Huyu aliyefungwa kwenye nguvu za kiume ninakemea mapepo ya kuzuia nguvu za kiume zishindwe. Aliyefungwa kwenye uzazi, kwenye tumbo lake alipokea mimba, kwa jina la Yesu ninakemea kila roho zinazozuia kupokea mimba zishindwe. Aliyefungwa kwenye baraka zake, aliyefungwa kwenye ajira, aliyefungwa kwenye maisha, aliyefungwa kwenye afya, kwa jina la Yesu ninakemea kila pepo linalozuia afya yake, linalozuia baraka zake, kila magonjwa yaliyomo ndani yake, aliyepigwa katika kichwa, majini yote ya paralysis kokote kule, mtu aliye paralyze, mtu mwenye matatizo mbalimbali, kwa jina la Yesu ninaamuru simama, kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu.
Buffalo chini mchezaji wa alikuwa amekwenda pressing muhimu
Kila anayeumwa kwenye matatizo yake ninakemea kila roho zimtoke kwa jina la Yesu.
mpira mrefu umepigwa kwenda nje,
Asante kwa maana Bwana najua umenisikia, ili watu hawa wote wakajue Mungu ulinituma na wewe unatenda.
Anaanza haraka haraka Vitalo
Ninaamini ya kwamba unaenda kuwaponya watu wako, nao wakashuhudia kwamba yupo Mungu anaponya, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
ndani ya uwanja unaitwa Pamba Jiji.
Amen.
Wamechukua utawala na mpira ni mechi yao itakuwa
Kama umepokea maombi haya, ulikuwa unaumwa, popote unaponisikia, kama ulikuwa huwezi kunyakua kitu chochote, simama kwa imani, nyakua kitu hicho.
Dodoma
Kama ulikuwa huwezi kutembea, tembea tena, utoke na watu wakuone, wajue kwamba Mungu ametenda. Sina mashaka na maombi haya kwa sababu Mungu wangu anatenda nyakati zote.
wako ni
Ninaamini wote niliowaombea ambao wameisikia hii wamepona, nao mtawaona katika jina la Yesu, amen.
kumwambia mwamuzi ile ni pima kama nini.
Amen.
Karibuni kwa wale ambao wamepokea Yesu, karibuni kanisani. Kanisa letu lipo nyuma ya hospitali, kituo cha afya kule.
Mchezaji wa Vitalo
Ukifika sheli mpya ile inayojengwa sambamba na nyumba ile ya Mwarabu, unapita njia kama unaenda kwenye mashamba ya Mzee Komba.
chini nyota
Mbele kule utakuta sehemu ina miogo na kuna nyumba mbele imepaki gari kilikuu.
mchezaji wa Vitalo
Hapo ndipo kanisa lilipo, linaitwa kanisa la Canaan Bible Church. Lakini pia unawezekana una mahitaji ya ushauri na mahitaji mengine ya maombi na mambo mengine mbalimbali, unahitaji kuwasiliana na mchungaji, basi namba za simu ni hizi, andika.
VIP tulivu ni kubwa sana, Pamba Jiji
Chukua peni na karatasi, andika. Namba ya simu ni hizi: 0625,
Wazito Championship alama 3 nyuma ya kinara Ken Gold ambaye alipata alama 63 akiwa na alama 70, na Haruna Chanongo ambaye kwa sasa yupo huko Prisons alikuwa ndio top scorer timu akiwa na mawili, akawa ni wa sita kwenye ile top 10, na alikuwa ni bingwa tu kushinda mechi nyingi, mechi 20, Ken Gold ambaye alishinda 21, ambao wote watakuwa nao ligi kuu NBC.
0625 9 6 4 1 6 7, 0625 96 4167,
Na alikuwa ni wa pili kufunga magoli mengi, mabao 54, Liga akiwa na mabao 60.
au unaweza ukapiga 0623, 0623
Langoni kocha Viparo. Hiyo ilikuwa ni kwa Pamba Jiji. Sana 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 VIP pande Pamba Jiji.
88
Kenneth Godfrey Kunambi yuko na mpira,
84 88
msikilizaji wa UFM,
88 84 88, 0623 88 84 88.
ni 1-0 mpaka sasa. Lipo jambo anakubaliana waamuzi,
Hapo utakuwa umewapata watumishi wa Mungu, ushauri na mambo mengine utayapata hapo.
pengine muda wote mpira unaweza ukamalizika kulingana na hali ambavyo itakuwa.
Lakini pia tunapatikana katika kingamuzi cha Azam.
Mchezo ulichelewa kuanza kwa
Wanaotumia Azam TV, kingamuzi cha Azam, unaenda kwenye zile all channels, channel zote, unashuka chini kwenye other channels, pale kwenye other channels unaingia, utakutana na channel
Kunambi mshindi anaiacha pale Mkopo
inayoitwa Robert Television.
pengine wanapata somo, kama wakishinda kutakuwa na jambo la uongozi.
Robert Television. Kuna Rabbit Television, lakini sio Rabbit Television. Nenda kwenye Robert Television, pale utaona mafundisho, masomo mbalimbali, Pia maombi utayapata.
Alikwenda kuomba lakini
Mungu akubariki. Bwana Yesu awabariki.